أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Kuna watu wanazaa hawana time na kuwasomesha watoto, yeye anafetua tu, anafetua tu, anaona raha kutia mbegu zake mule, lakini akishazaliwa hana habari naye, hajui kumlea, hajui kumhudumia kwa chochote. Huyu mtoto lazima aje kuwa simba kwako. Wa min alkhutuwati almuhimma, na miongoni mwa hatua muhimu mno, fi tarbiyati alawladi, juu ya kuwalea watoto, aladlu bainahum, ni kuwafanyia insaf, kuwafanyia uadilifu, kuwafanyia uadilifu. Ndugu zangu katika imani, hii ni hutuba yangu ya tatu nikizungumzia tarbiyatul abnai, namna nzuri ya kuwalea watoto. Kazungumzia kipengele cha kwanza, lazima sisi wazazi tuwaombee dua watoto wetu ili wawe wema. Ijumaa iliyopita tukazungumzia lazima tuwe wapole kwa watoto wetu na tuwaonee huruma. Ijumaa hii nitazungumzia lazima tuwe waadilifu baina ya watoto wetu. Al-adlu bainahum, uadilifu baina ya watoto. Una watoto wawili, watatu, wanne, je, unawafanyia uadilifu? Haujapewa almuradi, umepewa ili uwe ni mtihani kwako. Je, utawafanyia uadilifu katika maisha yao? Na uadilifu hapa, lianna al-adla, kwa sababu uadilifu yadfa al-kathir min suluki sayyi, inazuia tabia mbaya kwa mtoto kuja kumfanyia mzazi wake. Kufanya uadilifu mzazi, unajiwekea hazina kwa mtoto wako asije akakugeuka yauma ma, siku ambayo wewe utahitaji nguvu zake, utahitaji uchumi wake, hali ya kuwa wewe wakati una nguvu una uchumi ulimkandamiza yeye, ulimuinua mmoja ukamkandamiza mwingine. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, yule uliomfadhilisha wewe kwa kumuona kwamba huyu ndiye atakayenifaa, mwisho wa siku ndo anakuwa hakufai, na yule uliomshusha ukamuona hana maana, huyo mwisho wa siku ndo Allah anampandisha juu, ndio inakuwa na masilahi makubwa kwako, na yeye sasa ataanza kukumbuka yale uliokuwa ukimfanyia. Sasa haya yote yameshawakuta watu, na kwa kuwa tumeshaambiwa katika utaratibu wa dini yetu, miongoni mwa malezi mazuri kwa watoto wetu, al-adlu bainahum, ni kuwafanyia uadilifu, kwa sababu wewe kufanya hivyo unajijengea himaya nzuri at the future. Na kufanya ubaguzi kwa watoto, huyu ukampa nyumba, huyu ukamwacha, huyu ukamnunulia gari, huyu ukamnunulia baiskeli, huyu ukamsomesha shule international, huyu ukamsomesha shule Kayumba. Yauman laka wa yauman alaik.
Siku leo fanya hivyo, lakini haya yatakuja kukurudia. Midhali ni watoto wako, fanya taswia wa tasfia wal adlu bainahum, kwa sababu hawa wanaangalia unachowafanyia, na kwa sasa wanaonekana hawana akili, lakini kuna siku watakuwa na akili, alafu wewe mzazi utakuwa huna akili. Na hivi ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, yeyote ambaye tunampa umri mrefu tunampunguzia katika maumbile yake, tunapunguza akili yake, tunapunguza uoni wake, tunapunguza usikivu wake. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi. Usishangae mtu kazeeka mpaka anasahau watoto wake na anamsahau mke wake. Hakupenda afike hapo, ni kwa sababu lazima upite endapo unapewa umri mrefu. Hakuna jinsi na hakuna shortcut. Sasa wekeza kwa watoto, kwa wale waliopewa watoto 1, 2, 3, wafanye uadilifu kwa watoto wao ili waweze kuwekeza jambo ambalo litawasaidia wao. Fasababu dhulmu, sababu ya dhulma ya kuwafanyia watoto, tansha'ul akhlaqu sayyi'a, inachipua au inakuza tabia mbaya kwa watoto. Mtoto mmoja anasema, kwani mimi na faida gani hapa? Kwani mtoto si fulani tu, sisi wengine ni watoto? Kwani huyu ni baba wa wote? Huyu si anampendelea fulani tu? Hayo yanasemwa baina al-auladi, kati ya watoto wanazungumza hayo. Sasa ikiwa wewe ni mzazi, fanya uadilifu kwa watoto wako, fanya uadilifu, balance. Siku moja mmoja katika masahaba walipewa, mume alitoa zawadi kwa mtoto mmoja katika watoto zake. Mama alikuwa anajitambua, akamwambia mume, unatoa zawadi hii kwa huyu mtoto mmoja, hawa wengine je? Mimi naenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kushtaki, ya Rasulallah, mume wangu ametoa zawadi kwa mtoto mmoja na wengine hajawapa. Kesi ilivyofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, huyu ulompa zawadi una watoto zaidi ya hawa? Akasema naam. Umewapa zawadi kama huyu? Akasema hapana. Akasema na hiyo pia ichukue, ni bora usiwape wote, ubaki naye wewe. Ndugu zangu katika imani, haya ndio malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wangapi ambao leo tumekuwa vijana, watu wazima, unakumbuka nyuma jinsi ambavyo ulikuwa unabaguliwa wewe kwa tabia fulani, hukupewa hiki na kile, hukusomeshwa, wengine walisomeshwa, alafu mwisho wa siku wale waliosomeshwa na wewe unawajua, matarajio yamekuwa tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Maisha anapanga Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi unaweza ukawekeza mtoto wako ukaona huyu ndo very bright, lakini mwisho wa siku huyu ndo akawa dayuthi kuliko madayuthi yote. Yule ulomdharau akawa ndio mtu mwema, akajua thamani ya mzazi. Huyo uliomuona kwamba sasa anasoma shule za international, anasoma mitaala ya Cambridge huko sijui, unampeleka unampeleka, wengine wanaendelea kulima viazi. Kinachopatikana unamsomesha mmoja, yuko anachukua elimu yake huko juu, kaenda Canada, kaenda China, kaenda Malaysia. Katika watoto wako wengine wako wanasaga soli. Hayo matumaini yako, iko siku utaangukia pua. Na ukiwa utafanya hivyo kwa mmoja, basi hakikisha pia wengine unawafanyia hivyo, na usipofanya basi ujue umewadhulumu wengine. Na kama utaamua kufanya moja aende mbali zaidi, ukae as a family na watoto wako, uambie jamani, kaka yenu huyu namsomesha shule hii, baadaye aje awasaidie nyinyi. Wakiridhia fabihi wa neema, wakikataa basi wote wawe taswia, watakuletea matatizo, na tatizo hilo utakuwa umelisababisha wewe mzazi.
Na usije ukapeleka kesi kwa shekhe ukasema watoto hawana nidhamu, watoto hawana adabu. Lazima tuangalie mpaka mtoto kawa na adabu mbaya, sosi ilikuwa nini? Uliacha kumtendea uadilifu ukawainua wengine. Ndugu zangu katika imani, uadilifu ni jambo la msingi sana. Uadilifu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tufanye uadilifu. Watoto ni wa kwetu, tumepewa zawadi na Allah. Tufanye uadilifu kwa watoto. Hairuhusiwi una watoto watatu, awe wa kike au wa kiume, au umepewa mchanganyiko, ukaona mtoto wa kike kwa sababu tu si ataolewa, ataenda kwa mume, kwa hiyo hana chake hapa. Midhali ni mtoto wako na hao wa kiume ni watoto zako. Utakapoamua kutoa zawadi baina ya watoto wako, ima ni nyumba au ni gari, basi wafanyie wote, wafanyie wote. Huo ndio uadilifu. Ukimnyima mmoja, yule mmoja anakuwa adui yako, na akishakuwa adui yako hujui kesho atakufanya nini, kwa sababu wewe ndio umelianzisha hilo. Uislamu umekataza zawadi kubwa. Achana na zawadi ndogo ndogo, kwamba lazima nikinunua pipi niwape wote, naweza nikampa mmoja tu. Hivyo ni vijizawadi ambavyo havina athari. Lakini kuna vitu vikubwa watu wanatoa zawadi kwa watoto wao. Mtu anatoa nyumba sehemu prime area, lakini kuna mwingine anampeleka huko machinjio Nonde, karibu na makaburi. Alafu anajiuliza, akiamka asubuhi kaburi ile hapo mtu afukuliwa, mwingine azikwa, mwingine yuko huko uzunguni. Nafsi itamuuma na yale maumivu yake atarudi kwako, na mwisho wa siku atakuombea dua mbaya, na inawezekana akakuombea dua ukazeeka mpaka ushindwe kufanya chochote katika hii dunia. Sasa ili tuwe salama kwa watoto wetu, sasa ni sisi kuwafanyia uadilifu. Ndugu zangu katika imani, jambo la nne ambalo ni muhimu sana katika hatua ya malezi, alqudwatul hasana fil walidaini. Alqudwatul hasana fil walidaini, kiigizo chema kwa wazazi. Mtoto anaangalia baba unafanya nini, anaangalia mama unafanya nini. Mtoto anaangalia unapita njia gani. Falwaladu yaftahu ainaihi ala abawaihi, watoto wanafungua macho yao kwa kuona yale yanayofanywa na wazazi wao. Ukiwa unafanya jambo jema, mtoto atasema ya, hili ndio jambo la kulifanya. Ukifanya jambo baya pia atasema yes, hili ndio jambo la kulifanya. Na ndio maana tunaona wale ambao wazazi wao ni footballer, unaona na watoto wao wanaibukia kwenye footballer. Kwa sababu gani? Wamewaona wazazi wao wakiwa ni footballers. Na tunaona wale ambao wazazi wao ni walimbwende, wasanii wa mziki, watoto nao pia kwa sababu wanawaona wazazi walivyo, nao pia wanafata njia zile zile. Kwa hiyo lazima uangalie wewe mzazi ni qudwatun hasana, ili mtoto aje akanyage pazuri, au qudwatun sayia, au ni kiigizo kibaya ambako mtoto naye atafata nyayo zile zile mbaya. Fakaifa tastaqimu dhill wal'udu a'waju, ni vipi sasa unataka unyooshe kivuli hali ya kuwa mti umepinda? Mti ndio wewe mzazi, usihangaike kunyoosha kivuli. Mti ukinyoka kivuli kitanyoka. Baba akinyoka mtoto atanyoka, mama akinyoka mtoto atanyoka. Baba na mama wakipinda, usitegemee watoto kunyooka, usitegemee illa marahima rabbi, isipokuwa wale ambao Allah tayari ameshawatia rehema zake. Na haya ninayasema yana ushahidi kwenye Qur'ani, yana ushahidi kwenye Qur'ani chungu mzima. Aya zimekuja chungu mzima. Watu wamepotea kwa sababu wazee wao pale juu walipotea, kwa hiyo na sisi tunafuata mule mule. Na Allah amesimulia kwenye Qur'ani, aya ziko nyingi sana. Miongoni mwa aya hizo, sikiliza Allah anasemaje katika Suratul Mu'minun aya nambari 24. Faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihim, Kumbuka waliposema wakubwa kuambia walokufuru min qaumihi, katika kipindi chake, kipindi cha Nabii Musa hicho, wanasema kumwambia Nabii Musa, watu wale wakubwa wamekaa sehemu wanasema kumsemea Nabii Musa, ma hadha illa basharu mithlukum. Nyie mwasema nini bwana? Nabii huyo ni mtu kama nyinyi. Yuridu an yatafadhala alaikum, anataka ajikuze tu, lakini ni mtu kama nyinyi. Watu wanawaambia manabii hivyo, yani nabii anapita kuambia watu wafanye mambo ya kheri, watu waliolozoea mambo yao, almalau, waheshimiwa, wale ambao ni vingunge wa mji. Sema jamaa vipi huyu? Mbona anataka kuja kutuharibia starehe zetu? Yaani si tunywe pombe aje aseme pombe haifai? Yaani baada ya starehe ya pombe kuna watoto wanacheza cheza uchi hapa, si tunataka tustarehe nao, huyu anakuja kusema haifai zinaa. Sikilizeni tuambie bana nyinyi. Huyu ni kijana tu kama sisi, anataka kujikuza tu. Hayo ni maneno yalisemwa zamani sana, na Allah ameyaweka kwenye Qurani, na baadhi ya watu wanasema kama zamani, wanayasema kama yale yale ya zamani. Sasa wale wa zamani wanasema walau shaa Allah, lau kama Allah angelitaka, la anzala malaika, angeshusha malaika kuja kutuongoza. Huyu atatuongoza huyu? Huyu sametoka hapo Kawetere, tunamjua, alikuwa anauza viazi, atatuongoza nini? Kabila gani kwanza huyu? Ukoo wake ukoje mpaka anakuja kusema mbele yetu? Lau shaa Allah, wanasema wale wakubwa, kama kweli angetaka Allah ili sisi tupate kiongozi wa kutuongoza, la anzala malaika, angeshusha malaika. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Hapa ndio pigia mstari. Wanasema hivyo wale wazee, ma sami'na bihadha, hatujawahi kusikia haya ya kusema kwamba pombe haifai, hatujawahi kusikia haya kwamba zinaa haifai. Ma sami'na bihadha, hatujawahi kusikia fi abaina alawwalin, kwa baba zetu hatujawahi kusikia. Kwa hiyo baba akipinda, kumbe watu wanafuata mule mule. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, haya unayosema Mtume kutuambia sisi hatujawahi kuyasikia kwa baba zetu. Kwa hiyo hata wewe pia ni baba sasa. Ikiwa hutomlea mtoto wako vizuri, baadaye mtoto atasema sijawahi kusikia hili lakini kwa baba yangu. Mbona unasema mambo mageni? Anza sasa, tumewekewa mfumo mzuri wa Qur'ani. Wewe mzazi saa zote unatembea na kiberiti na fegi. Umewasha umevuta, umewasha umevuta. Saa nyingine unamtuma mtoto kaniletee kiberiti. Saa nyingine imeisha unamtuma kaniletee sigareti. Usije ukamlaumu mtoto akianza kuvuta yeye. Tena kibaya zaidi, saa nyingine anambia mtoto nenda kanichome. Mtoto anakwenda kuchoma kwa sababu anaona kwamba hii kichomo inapelekwa mdomoni, na ikipelekwa mdomoni unavutwa moshi, na ukivutwa moshi unatolewa nje, na mwingine unatokea puani. Anajaribu hilo. Kwa hiyo atawasha, atakuletea siku ya kwanza, siku ya pili atawasha, atatia mdomoni, ajitahidi kuvua kidogo, aanze kukohoa kohoa, baba uanze kuwaka, wewe mtoto wewe, wewe. Umemtuma mwenyewe akachome sigara. Kwa nini unamgombeza ikiwa ni tabia nzuri? Ikiwa lile analolifanya ni jema, kwa nini unamgombeza? Tabia mbaya ile. Kwa hiyo na wewe unachokifanya kwa muda huo ni tabia mbaya, acha ili mtoto asije akakufuata. Sikiliza Nabii Musa anavyoambiwa hapa. Na haya yote anasimulia Allah namna gani mzazi anatakiwa awe kiongozi bora kwa familia yake, ili waje wakop na kupesti tabia na mwenendo wa mzazi. Na inapendeza kukopi tabia njema, na baba mwenyewe unafurahi au mama kuona mtoto wako ameiga tabia zako nzuri.